Ni ofisi za kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mtwara TAKUKURU, ambapo leo hii kamanda wa TAKUKURU mkoani Mtwara amekutana na waandishi wa habari. Lengo kuu ni kutoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za TAKUKURU kwa miezi mitatu kutoka Januari mpaka Machi mwaka huu. Moja ya changamoto iliyojitokeza katika taarifa ya TAKUKURU hapa mkoani Mtwara ni kutokuwepo kwa ubora wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa, barabara pamoja na mabweni. Lakini pia pamoja na changamoto hiyo ni kutokuwepo kwa marejesho ya fedha zinazotolewa na vikundi kupitia halmashauri zilizopo hapa mkoani Mtwara. Na hapa kamanda wa TAKUKURU mkoani Mtwara anaelezea taarifa hiyo kufuatia ufuatiliaji walioufanya.
Kwanza, hakuna maeneo maalum katika halmashauri yani yaliyotengwa kwa ajili ya kuendesha shughuli za masoko ya biashara, inapelekea watu binafsi kutoa maeneo yao na kuendesha shughuli za kukusanya mapato katika masoko hayo na kusababisha halmashauri kukosa mapato. Yaani mtu anaweza akachukua eneo lake hapa akaruhusu wafanyabiashara kuanza kufanya biashara na akaanza kuchukua mapato, anakusanya ushuru, halmashauri inakosa mapato. Kitu ambacho tumeshauri kwamba halmashauri zisimamie taratibu ili kuhakikisha masoko yanaanzishwa kwenye maeneo ambayo yametengwa rasmi na wenye mamlaka ni wao wenyewe, taratibu zinafuatwa ili kuondoa upotevu. Lakini sio upotevu, maanake watu wengine wanafikiri labda wanaangalia fedha, tunaangalia hata afya.
Hivi ndivyo taarifa ya TAKUKURU ya utekelezaji wa shughuli zake kwa ndani ya miezi mitatu Januari mpaka Machi mwaka huu. Na sasa taarifa hii inakwenda kushauri serikali juu ya uboreshaji wa shughuli na miradi ya maendeleo. Kutoka hapa naitwa John Kasembe wa AzamNews.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.